Bana mtazamaji wa Sports Fact TZ, karibu sana kwenye YouTube channel yetu hii. Usisahau kusubscribe, kulike kisha comment. Bana, kuna klabu ya Singida Black Stars. Singida Black Stars imeweka bayana juu ya dili la Marouf Tchakei kutibuka kuna kuelekea pale klabuni Yanga, na kuhusiana na dili hilo afisa habari wa kikosi hicho Hussein Masanza amebainisha kuwa baada ya ujio wa benchi jipya la ufundi la Singida Black Stars imeona kuwa Marouf Tchakei arejee kikosini hapo kunako kikosi cha Singida Black Stars, kwani pia ilipanga kumtoa kwa mkopo kuelekea kunako klabu ya Dar es Salaam Young Africans, na kocha mpya Singida Black Stars ameona nafaa kwa ajili ya kuja kumtumia kunako michuano mbalimbali ikiwemo ya kombe la shirikisho barani Afrika na ile ya ligi kuu Tanzania bara pamoja na CRDB Federation Cup. Awali tetesi za usajili zilimuhusisha Marouf Tchakei kujiunga na klabu ya Yanga akitokea pale Singida Black Stars, na alikuwa tayari ameshawasili kunako kambi ya Yanga kule visiwani Zanzibar, lakini imekuwa tofauti baada ya Singida Black Stars kumuhitaji kurejea kikosini hapo, na Yanga wameruhusu na kubariki jambo hilo na kumrejesha Marouf Tchakei kunako klabu hiyo ya Singida Black Stars. Mbali na hilo pia Hussein Masanza amebainisha pia kuhusiana na tetesi za kiungo wao mshambuliaji Clatous Chota Chama kuhusishwa na kujiunga na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, akibainisha pia juu ya Clatous Chota Chama kuto kuonekana kwenye kambi hiyo ya Singida Black Stars, na akiweka bayana pia kwamba Clatous Chota Chama alikuwa ana ruhusa maalum kwenda kumtibu baba yake mzazi pale nchini Zambia. Lakini bado pia mazungumzo yanaendelea kuhusiana na ofa hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba, na akitolea pia ufafanuzi kuhusiana na ofa hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba juu ya kumsaini Clatous Chota Chama. Tuende tukamsikilize pia hapa Hussein Masanza kwa uchache akizungumzia kuhusiana na hilo.
Kwanza nitoe taarifa rasmi. Singida Black Stars tumesitisha transfer ya Marouf Tchakei kwenda Yanga. Awali tulikuwa tuna makubaliano ya kumpeleka Yanga kwa mkopo wa miezi 6 mpaka mwisho wa msimu, na hii ilitokana na uhitaji wa kiufundi. Moja ya maeneo ambayo benchi letu la ufundi, unajua Singida Black Stars tuna, ukiangalia squad yetu tuna midfielders wengi sana kusema kweli, na tulikuwa tunaona namna ambavyo wachezaji baadhi ya nyota wetu wanaathirika na kutokupata nafasi ya kutumika mara kwa mara kwenye hiyo position, akiwemo Marouf Tchakei na Mohamed Damaro. Kwa hiyo kuwatoa Damaro na Tchakei awali ilikuwa ni mapendekezo ya benchi letu la ufundi kulingana na matumizi ya wachezaji hao na namba ambayo tuko nayo ndani ya kikosi. Damaro ni mchezaji mbaya, bonge la mchezaji. Singida alikuwa anakaa benchi. Hakuwa anakaa benchi kwa sababu ni mchezaji mbaya. Alikuwa anakaa benchi kwa sababu halikuwa chaguo la kocha Miguel Gamondi la kwanza. Sasa tunamwacha mchezaji benchi, tunamtafutia timu akacheze. Ndicho kitu ambacho tumekifanya kama Singida. Kumlinda Damaro ni kumtafutia sehemu akacheze. Na bahati nzuri tu amepata sehemu bora. Amepata nafasi kwenye timu kubwa kwa mujibu wa mipango yao, anacheza na ameonyesha kiwango kizuri kule Zanzibar. Hivyo hivyo kwa Marouf Tchakei. Sisi tunawajali na tunawapenda zaidi wachezaji wetu kuliko watu ambao wanajaribu kuzungumza vitu tofauti. Kocha Tchakei tumesitisha transfer yake kwa sababu ya mahitaji ya kiufundi yamebadilika, na ni mchezaji wetu halali, kwa hiyo tuna maamuzi naye, tuna authority naye muda wote. Wakati mchakato wa kumhamisha kumpeleka Yanga unafanyika kulingana na mapendekezo ya awali, hakuwa chaguo la benchi la ufundi. Amekuja mtumishi mpya kwenye benchi letu la ufundi, ni meneja mkuu Othman Najjar ambaye kitaaluma ni kocha. Yeye kwenye kupitia ripoti na kufuatilia wachezaji wetu kupitia clips ambazo amepatiwa na uongozi, ameona Marouf Tchakei anaweza akatumika kulingana na mawazo ambayo yuko nayo, anakuja kushare na benchi la ufundi. Kwa hiyo ndio pamoja na benchi la ufundi walikaa wakajadiliana, wakasema hii tunaomba tusitishiwe hii kwa sababu Marouf ni miongoni mwa wachezaji ambao tunaweza tukawatumia. Ilipokuja kwa uongozi tumewasiliana na Yanga kuwafahamisha kwamba tunasitisha hii transfer ya Marouf Tchakei kwa sababu benchi limebadilisha maamuzi na sisi tunaliheshimu benchi la ufundi. Tunafanya kazi kwa kuheshimu taaluma za watu. Hakwenda Yanga kwa majaribio. Naomba hii tuiweke. Yani watu wasije wakafikiri Marouf Tchakei alienda Yanga kwa majaribio. Tchakei huwezi kumpeleka timu yoyote. Tulikuwa na makubaliano hayo ambayo tumeyasitisha kulingana na mahitaji ya kiufundi, na ni jambo la kawaida, linatokea kama kawaida. Na Tchakei sio mchezaji mdogo. Tchakei ni mchezaji ambaye kameshacheza ligi ya mabingwa au kwa alikotoka, ameshachukua mataji, ni nahodha wa miaka mingi wa timu ya taifa ya Togo. Ana mafanikio makubwa kuliko wachezaji wengi wanaocheza ligi kuu ya Tanzania. Kwa hiyo kwanza sio limbukeni. Pili sio mchezaji mdogo.
Watu wasimchukulie poa Marouf Tchakei. Lakini tatu ni mchezaji ambaye ametumikia Singida kwa uaminifu mkubwa kwa misimu mitatu mfululizo. Ndio mchezaji nafikiri ambaye yuko muda mrefu sana. Singida Black Stars tunasikia pia tetesi na tunaziona watu wanaandika, lakini ni tofauti na ukweli wa mambo. Clatous Chota Chama, yes, hakuonekana kwenye mashindano ya Mapinduzi kwa sababu kwanza hakuwa Tanzania, hakuwa anauguza, ni mambo ya kifamilia, singependa kwenda in details. Baba yake ana changamoto ya kiafya na aliomba ruhusa kwa uongozi wa club. Kwa hiyo hakuonekana kwa sababu hiyo. Lakini Clatous Chota Chama amerejea. Kwa hiyo ni mchezaji bado yupo Singida Black Stars, anatumikia mkataba wake. Kama kuna ofa zije, zisipenye penye pembeni, waje wazungumze na uongozi wa club. Singida Black Stars kama mnavyotujua, sisi hatuna sera ya kung'ang'ania mchezaji. Ikija biashara nzuri, kama tuna maslahi nayo, why not? Tumeshafanya hivyo kwa wachezaji wengine huko nyuma, haitashangaza tukifanya kwa Clatous Chota Chama. Lakini kwa status ya mchezaji na timu mpaka sasa hivi ni mtumishi wa Singida Black Stars na yupo kazi. Sijaona taarifa yoyote rasmi kuhusiana na ofa ya Simba. Inawezekana kuna mazungumzo yalikuwepo, inawezekana, kwa sababu hiyo ni ofisi nyingine, ofisi ya mtendaji mkuu ndio inafanya hizo engagement, lakini kwenye idara ya habari hakuna taarifa ya namna hiyo, na ndio maana unaona mchezaji yuko hapa. Kama ungekuwa kuna mazungumzo au kuna biashara imefanyika au kuna makubaliano yamefanyika, kama kuna makubaliano yamefanyika mngemuona mchezaji tayari ameshaenda huko. Lakini Clatous Chota Chama alikuwa, nimeeleza alikuwa wapi na amesharejea na yupo amejiunga na kambi hapa Dar es Salaam.